Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, almar'atu aura, mwanamke ni utupu. Faidha kharajat istashrafaha shaitan, anapotaka kutoka shetani humvaa au shetani humpambia. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ina maana ilipoambiwa mwanamke ni utupu, ni kufahamu ya kwamba kila sehemu ya mwanamke ni kivutio kwa wanaume. Kuna baadhi ya wanaume ambao wanavutiwa na macho ya mwanamke, wengine sura ya mwanamke, wengine mwili wa mwanamke, wengine mwendo wa mwanamke, wengine sauti ya mwanamke. Kwa hiyo jambo la kwanza, mwanamke ni lazima achukue tahadhari ya kujifahamu kwamba kila sehemu ya kiwiliwili chake ni utupu kwa mwanamume, ni kivutio kwa mwanamume. Lakini pia yatakiwa tufahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mwanamke anapotaka kutoka, shetani humpanda, shetani humuingia, shetani humvaa. Shetani katika kumvaa hutengeneza vitu viwili. Kwanza humrubuni yeye mwanamke mwenyewe, akamwambia achia sehemu hii, tia mafuta, tia poda, tia wanja, tia hivi, ili watu wende wakamuone ule uzuri wake. Lakini na huku nje nako huwapambia hawa wanaume, kuwaambia mwangalie yule, angalia mwendo wake, angalia hivi, angalia hivi. Kwa hivyo hivi ni vitu tunatakiwa tuvijue na tuchukue navyo tahadhari, ili tuishi tukiwa tuko salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na fitina hizi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.